Kwetu. Nimefika huku mwaka 68 nikiwa na miaka 17 na sasa hivi na miaka 74, lakini Mungu amekuwa mwema kweli kweli. Na nilizaliwa kiroho mwaka 1977, lakini pia huduma nilianza mwaka 78 kama mchungaji, na 91 hadi 2007 askofu wa jimbo la Lindi na Mtwara, na 2020 Machi makamu askofu wa jimbo la Mtwara, na Novemba 2020 nikachaguliwa kuwa makamu askofu wa kanda ya Kusini. Ule mwaka 91 tulikuwa watatu kama tulivyo sasa. Mimi ndio nilikuwa askofu wa jimbo lenye mikoa miwili. Jamani, tumetoka mbali. Nimetoka Nachingwea mimi kuja huku kwa baiskeli, wakati kwa mguu. Nakumbuka mwaka fulani kutoka na mchungaji Makopa, miesho mvua tulala kwa mama hapa. Umeenda juu. Tumeloa, tulilala nyumbani mwake. Natoka pale kwenda Mvumbe kwa miguu. Nilipofika Mvumbe nikaambiwa rudi ulikolala jana. Pamoja kwamba nilikuwa askofu, nilikuwa nafanya usuluhisho fulani, kwa sababu mtu mzima sikutaka nivuruge. Nikarudi tena Mkunja. Lakini niseme kwamba hata kuja kwa mchungaji hapa kwa kweli ni Mungu. Nitasema ni Mungu. Tulikuwa tunaabudu, nafikiri kuna jengo hapa ilikuwa mashine. Sasa mara ya mwisho nimefika hapa, nimemkuta hapa kulikuwa na nyumba ya makuti. Ingekuwa makuti. Lakini sikumkuta yeye, nilimkuta mke wake. Yeye nilimkuta amejifukia pale kwenye nyumba ya mashine anaomba. Lakini cha ajabu nilipokuwa naondoka, nikakuta kati ya nyumba kuna ibada inaendelea. Na si mbali kutoka kwenye ile jengo na hapa. Nikasema hapa na kazi, kama sio kuwa na msuli wa kiroho unafunga vilango unaondoka. Lakini niseme kwamba jamani, kazi hii imekuwa njema. Mungu awabariki watu wa Ruangwa. Hapa tulipofika ni Ebeneza. Hata mimi unavyoniona sina jengo kubwa. Kwa nini sina jengo kubwa? Nisingejenga jengo kubwa, ningejenga kwa jengo kubwa huko ingekuwa madogo. Sasa ilikuwa mimi nikiguu na njia. Natoka Mtwara na kwenda Newala, kutoka Newala na kwenda Masasi, kutoka Masasi kwenda Nachingwea, kutoka Nachingwea na kwenda Ruangwa, kutoka Ruangwa na kwenda Kilwa, kutoka Kilwa na kwenda Liwale. Sasa hakuna kikao. Lakini furaha yangu ni kuona kwamba hata kama itafika wakati ushafika kuondoka, nitakuwa cha kusimulia kipo. Bwana tusaidie sana. Lakini rudi nyuma pia. Mchungaji amerudia hapa kama nilivyosema jana. Wengi wenu wakati tunapata uhuru hamkuwepo. Mwaka 61 mimi nilikuwa na miaka 10. Nchi haikuwa hivi. Rais wetu wa awamu ya kwanza alitumia miaka mingi mpaka mwaka nafikiri ilikuwa mwaka 90, 90, 95. Alishia 95, 95, 90, 95. 90. Ni 90 kitu kama hicho. Kwa hiyo huku hakuwa hivi kwa sababu kama barabara zilikuwa hazipo, leo kuna barabara. Kama magari hayakuwepo, leo kuna magari. Na makanisa yetu yalikuwa hawezi kusimama magari. Maana kuna maendeleo. Mimi sizungumzie habari labda ya chama fulani. Nazungumzia habari ya nchi yetu. Mimi ni kamati kuu ya EAGT, Dr. Brown Mwakipesile ambaye ni askofu mkuu, pamoja na Dr. Joshua Benjamin Wawa ambaye ni makamu askofu mkuu, pamoja na Reverend Dr. Mwizarubi ambaye ni katibu mkuu, pamoja na Reverend Dr. anaitwa Praygod Mgonja ambaye ni mweka hazina mkuu, pamoja na Reverend Dr. Dennis Livingstone mshauri mkuu. Kwa pamoja wakasema, Askofu Luoga, tunahitaji usimamie umisheni Msumbiji. Sasa ukivuka kwa Msumbiji ndio unajua kwamba sisi tuko kwenye raha. Hali si nzuri.
Lakini kwetu hali ni nzuri. Hebu tutimize wajibu wetu. Wajibu wa kwanza ni kupiga magoti. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kuniomba, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Hakuna ambaye anaweza kukaa pale asikosolewe, hayupo. Hata sisi wachungaji tunakosolewa. Mungu tu anashindwa kuna kama angeonekana sijui, lakini kwa sababu Mungu si binadamu ndio inashindikana. Kwa hiyo ninaomba sana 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 sana, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa sana sana, kama ulijiandikisha nenda kapige kura. Kama kujiandikisha basi nyamaza hivyo hivyo, lakini na mimi mojawapo siku ya tarehe 29 nitakwenda kupiga kura. Na nikishamaliza maombi haya nitaomba tuombe taifa letu kwa ajili ya siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekula chumvi nyingi. Safari moja nilikwenda kwa daktari, nimepimwa, akaniambia mzee, usile chumvi nyingi. Nikamwambia nimeshakula. Usile chumvi nyingi, nimeshakula. Kwa hiyo miaka 74 si haba. Na nisingefika hapa pia kama sio utumishi. Hapa mimi sina, yaani kusema kwamba kuna shida kwenye mwili haipo. Niko vizuri, ila Mungu ndiye anayeniwezesha. Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali, uliye kijana, uliye mtu mzima, uliye mzee, hakikisha usalama wa nchi ya Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kama una Biblia, naomba fungua kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Ila ujumbe itakuwa ni ujumbe wa matukio. Nitazungumzia sura ya 4 mpaka ya 5, ya 6 taishia 7, lakini ya 7 hii ndio kwenye kiini kikubwa cha ujumbe ambao nakwenda kusimama nao. Kitabu cha Wafalme miongoni mwa vitabu vya historia. Tunaposema historia, matukio ambayo yalitokea na Roho Mtakatifu akawaruhusu waandishi waandike ili sisi tufikie misho hii tuweze kuiga na kufahamu makosa waliokuwa nayo wenzetu, na sisi tufanyeje, tuende vipi. Katika sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini kama unaandika, andika, uwe jasiri wa kuchukua hatua utafanikiwa. Uwe jasiri wa kuchukua hatua utafanikiwa. Tunaposema jasiri, maana yake ni kwamba kuna mapingamizi ya mtu kuamua afanye jambo aweze kuletea mafanikio. Katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemeza mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Akamwambia, utaangalia wewe, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema uwe na ujasiri wa kuchukua hatua. Hapa kuna matukio na ujumbe huu ni wa matukio. Nitoke kule mwanzo kabla sijafika sura ya 7 ambapo ndio nitakaposimamia. Kisoma sura ya 4 unakuta habari za mwanamke mwenye madeni ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Nabii Elisha.
Katika siku zake za kuishi kama ilivyo kawaida ya binadamu wote, hakujua litakalotokea, lakini wakati anaendelea kuishi na familia yake, alikuwa anakopa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya nyumba yake, lakini kabla hajalipa Bwana akamtwaa. Katika masuala ya kesi, ni kama mahakamani, kuna kesi za jinai na kesi za madai, civil case na criminal case. Civil case au kesi ya madai haifi, deni linaweza likahamia kwa mtu, lakini kesi ya jinai inakufa kwa sababu aliyefanya kosa ni yeye na hayupo, atafungwa nani? Kwa nini madai hayafi? Kwa sababu hata mtu anapoondoka wanauliza nani wanamdai na wanani wanadaiwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Yule bwana akaja wangu wangu, akamwambia mama, nimekuja kuhitaji pesa yangu, nimefiwa, ambia deni langu halijafa, hunipi pesa yangu, nitakachofanya nachukua watoto wako wawili, nitakwenda kuwafanya hao watumwa. Unapofikia eneo kama hilo, wala usijisumbue, nenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anakuchunga, uombe busara kwake, maana maandiko yanasema hivi katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7 ya kwamba imempasa kuhani kuhifadhi maarifa na watu waende kwa kuhani, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Bwana majeshi. Na Hosea anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu mwanamke akaona kwamba hapa sina maarifa mengine, sina fedha, sina cha kuuza, nimeomba msaada sijasaidiwa. Itafikia mahali umebanwa kwenye kona, tafadhali muhusishe mchungaji wako, yeye aidha atapata maarifa kutoka juu, au unaweza kutokea mlango, lakini ukishaelezwa fanya kama ulivyoambiwa. Naomba nisikilize. Ile sura ya nne, mwanamke akamwambia Elisha, akasema, kumbuka mtumishi wako mwanafunzi wako amefariki na aliacha madeni hapa, na mimi ni mwanamke mjane. Hawakuwa na huruma hawa watu, lakini wajane, Biblia inasema Mungu ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. Hapo Mungu akafanya njia kupitia mtumishi wake. Mtumishi Elisha akamwambia mwanamke, nenda kaazime vyombo kwa watu, sio vichache, vingi. Swali la kujiuliza, hata ungekuwa na mimi ungejiuliza, nitakapokwenda kuwazima wakiniuliza kuna shughuli nitasemaje? Usilitie neno shaka. Sijui kama upo hapo. Umeambiwa kaazime vyombo vingi. Watu wanapoazima vyombo wanajua kuwa kuna shughuli, au sio? Kama ni chombo kimoja, lakini vyombo vingi vya nini? Akili lazima jiulize vya nini wakiniuliza, lakini hakujiuliza hivyo. Akaambiwa kaazime vyombo vingi. Ukisha viazima kwanza akasema una nini? Anasema sina kitu. Usijione kwamba una kitu, anza na hicho ulichokuwa nacho. Kianzio cha yule mwanamke ni chupa ya mafuta. Akasema sina kitu, lakini na chupa moja tu ya mafuta. Maelezo yale mtumishi wa Mungu yakampa ufunuo, na huo ufunuo hauwezi kutokea mara kwa mara, ni kwa wakati maalum na kwa kusudi maalum, ili utimie kwa huyo mtu. Sio kama ilivyo leo. Hata wakati mwingine watumishi wa Mungu wanafanya vitu ambavyo ni kinyume. Hapa sasa mtumishi wa Mungu Elisha alipomwambia mwanamke, mwanamke akaenda kuazima vyombo. Hapa lile neno kusema kaazime vyombo, kama singechukua hatua isingetimia. Uwe jasiri wa kuchukua hatua, utaona mafanikio. Kuambiwa tu kaazima vyombo halafu asiende, isingetokea. Akachukua hatua ya kwenda kuazima, akaletewa, akapata vile vyombo, akapewa maelezo kwamba ukishaingia ndani jifungie wewe na wanao, tia chombo kwa chombo mafuta. Kama mwanamke angejua, nafikiri angeazima vingi zaidi. Shida yako inaishia kwenye msingi wa neno la Mungu, ndio jibu la mambo yote.
Neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akajifungia, akamwaga mafuta yakaisha, na vyombo vikaisha, mafuta yakakoma. Akamwambia sasa yale mafuta utayauza. Akauza mafuta, akalipa deni na chenji ikabaki. Unapofika kwenye kona, usichukue na hatua ya haraka haraka, wala kufika kujizuru. Yuko Yesu ambaye ana uwezo hata sasa. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo wa baraka zako na mwisho wa matatizo yako. Anaitwa Yesu. Hayuko mwanamume kama yeye. Alipokuwa hapa duniani alitembea juu ya maji. Nani kama Yesu? Aliwalisha watu maelfu kwa mikate kwa vichache. Nani kama Yesu?
Hakuna.
Alitembea juu ya maji alivyosema. Nani kama Yesu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba huyu mwanamke alichukua hatua kwa ujasiri, akaona matokeo, utafanikiwa. Lakini pia huwezi kuchukua hatua kwa ujasiri kama huna mahusiano na Mungu. Lazima uwe na mahusiano na Mungu. Maisha yako yeye ujitoe kwa Mungu, kwa sababu wewe au mimi sina maisha yangu mwenyewe. Hivi nilivyo, pumzi ni ya Mungu. Hata kama na chochote, pumzi ikishaondoka, kila kitu hakina maana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu waliogundua siri wanatumika kwa nguvu nyingi kwa Mungu, ili ya kwamba Mungu aweze kuona kama chombo. Nani gari lake limeharibika, hata weka spare part. Sasa wewe uharibikiwe, Mungu asiweke spare part katika maisha yako kweli? Hapana. Tunapotoka katika sura hii tunaingia sura ya 5 katika Wafalme. Hiyo sura ya 5 tunakutana na mtu mmoja anaitwa Naamani. Alikuwa jemedari wa kikosi cha Shamu chini ya mfalme Ben Hadadi. Hapa Shamu, huyu Ben Hadadi alikwenda kuipiga Samaria au Israeli. Akatoa mateka akaja nayo mpaka huku kwake Shamu. Yule kamanda akawa na binti mmoja wa Kiisraeli. Binti ambaye anamjua Mungu hata kama ni mtumwa. Uwe chini ya utumwa wowote ule labda wa maisha, mjue Yesu vizuri. Maana hata Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapo kujia. Biblia inasema ya kwamba yule binti alipofika katika nyumba ya Naamani, japokuwa anasema kwamba Naamani alikuwa na sifa nyingi, alikuwa mwenye uwezo wa vita, alikuwa mwenye kuheshimiwa, ila neno linakuja kuharibu sifa zote, lakini alikuwa na ukoma. Ni mheshimiwa lakini ana dhambi. Ni mheshimiwa lakini mambo yake hovyo. Na ndio hata leo hii tunamwomba Mungu kwamba tupate waheshimiwa ambao Mungu anawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baadaye binti akatoa ushuhuda. Nafikiri aligundua siri. Kwa mtu wa Mungu anaweza kugundua mapungufu bila kuambiwa. Na wewe uwe mmojawapo, uwe na macho ya mapungufu ili upate kuyajaza, si mpaka uambiwe. Huyu mwanamke binti huyu akamwambia Mrs. Naaman kwamba baba yangu huyu mzee wangu kama angelikuwa kwetu Samaria, hali aliyo nayo ingelikwisha. Ushuhuda huu binti anamshuhudia bibi yake, lakini Naaman hayupo. Mtu mmoja katika kupita pita, ukisoma hiyo sura, akasikia haya maneno, hakupata kwa undani, akaenda moja kwa moja kwa mfalme wa Ben Hadadi, akamwambia, bwana, nimesikia kwamba alikotoka yule binti mfalme anaweza akashughulikia jambo hili. Yaani fikiri labda ufalme na ufalme, kuna ufalme wa dunia na kuna ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu Ben Hadadi akaandika barua akampa Naaman pamoja na jeshi la kumsindikiza kama jemedari. Akafika mpaka Samaria au Israeli kwa mfalme wa Israeli na barua. Ilipofunguliwa barua, yule mfalme kufungua akaona kwamba haya ananiambia hayafanani, huyu anataka tugombane. Akamwambia kwamba mimi niponye ni Mungu. Alijua mponyaji ni Mungu na Mungu anaponya kupitia watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya hapo akararua mavazi. Ukisoma vizuri sura yako, ukasoma vile, uwe kama Mberoya.
Waberoya walikuwa wakija wahubiri, wanasikiliza na wanaangalia yale wanayosema, wakisharudi kuyaangalia ndivyo yalivyo. Na ndipo sasa huyu akararua mavazi. Lakini katika Samaria kulikuwa na mtumishi wa Mungu. Hutajulikana mpaka utatue tatizo la mtu ambaye limeshindikana, na wewe ndio jibu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu nani? Huyu mfalme wa Israeli aliporarua mavazi, taarifa ikafika kwa Elisha. Elisha akasema kwamba mwambieni mfalme asirarue mavazi. Mwambieni huyo mtu aje kwangu ili ipate kujulikana ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Na wewe fikia mahali mwambie jirani yangu usijizuru, njoo kwangu ili upate kujua kwamba Mungu ninayemtumikia ndiye Mungu anayemaliza matatizo yote. Biblia inasema kwamba akafika huyu Naamani mpaka nyumbani kwa Elisha. Kila mamlaka ina utaratibu wake. Yeye amekuja kama amekuja kijeshi, lakini huyu naye ana jeshi la Mungu. Alipofika pale, Elisha alichofanya ni kumwambia tu Gehazi, nenda kumwambie Naamani aende akajichovya mara saba Jordan. Alipotoka yule Gehazi kwenda kumwambia, jemedari akakasirika, akataka kuondoka. Hii dharau, hajui mimi jemedari. Tunapokuwa kwenye habari za Mungu, shuka mpaka chini, shuka mpaka chini. Hata mimi pamoja na kwamba naitwa askofu, makamu askofu wa kanda, ninapofikia mahali pa Mungu na shuka mpaka chini. Lazima uwe unanyambulika, uwe flexible kwa lugha ya huku mara huku wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ni jemedari sawa, lakini unaukoma. Baada nataka kuondoka sasa, kwanza mito yenyewe ya huku, mito afanya kule kwetu. Kwenu ni kwenu. Na mto Yordani ulikuwa ni mto unaotoa tope wanasema. Sasa kuna mimi mito ya Abana na Bafara ni mizuri kuliko hii miti. Hii miti mkubwa mtu gani? Huu ni dharau. Wakatokea watu waliofuatana naye wakamshauri, bosi, kama ingelikuwa umefanya jambo jingine zaidi ya hili, hebu sikiliza kwanza, hebu yasikia haya maneno, uchukue hatua uende. Akasikiliza. Alipochukua hatua akafika Yordan. Mimi sikuwepo na kuwepo, lakini inawezekana alitia shaka. Alipojichovya mara ya kwanza, inawezekana alijiangalia kwenye mkono, bado kuna. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, sina uhakika. Mara ya tano pengine nasema sasa mambo gani? Sikusema mara ya sita, mara ya saba, kote umeshaondoka. Chukua hatua kikamilifu. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Na kama unafanya kazi ya Mungu mahali hapo, fanya kwa ukamilifu. Mungu ataangalia ukamilifu wako, aweze kufungua yale yaliyofungwa. Kila mmoja na kiwango chake ambacho anahitaji msaada wa Mungu, tofauti na Mungu. Mimi kuna sehemu nahitaji Mungu anisaidie, lakini mwingine hapa hajafikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na ujasiri wa kuchukua hatua, utafanikiwa. Alipokwisha jichovya akatamka kwamba sasa nimejua hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Israeli. Akasema sasa ninaomba uchukue mbaraka huu. Mtumishi wa Mungu alijua ya kwamba zile fedha na zawadi hazikuwa za kwake, na ndio maana tunaifahamu Injili. Tumemwona mzee wetu muasisi wa kanisa la EAGT. Mimi nimetembea naye katika huduma. Nakumbuka safari moja mama wa Gehema alitukuta airport, wakati alikuwa mwalimu na alikuwa kwenye nafikiri upande wa Korosho kwenye sehemu ya VIP, tunamsindikiza mzee Korosho. Yule mzee hakuwahi kusema chochote cha kutaka pesa au kufanya mitindo yoyote ile mazingira, yani vitu vingine vyovyote vile, ili atakapotokea pale madhabahuni ionekane Mungu, lakini kuna vitu vingine pembeni. Hapana. Alikuwa anafika nyumba Chikongola, chumba hiki analala yeye, chumba hiki analala mimi. Tunaondoka pale tunakwenda mguu kwa mguu kwenda kwenye mkono wa Injili, lakini ikishuka Injili wagonjwa wanapona.
Jina la Bwana litukuzwe. Huyu mtu akasema chukua hizi. Elisha akasema hapana, nenda nazo, nimepewa bure na nimetoa bure. Na hata leo wanaotoa kwa pesa hawakupewa bure. Kama wangepewa bure wangetoa bure, lakini waliopewa bure ni Injili. Mmepewa bure, toeni bure. Na iko pia kanuni ya ufalme wa Mungu, ni katiba ya mbinguni hii, kwamba kama inahusu kuendesha serikali yake ambayo ni kanisa, kuna zaka, kuna sadaka, kuna michango na kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuisema ambavyo tunavijua. Hawa kaondoka, akasema lakini hata hivyo naomba nichukue mchanga angalau kama gunia mbili hivi niende nao kwetu. Yeye alifikiria kuchukua mchanga ndio hao wanaobeba mchanga. Kuchukua mchanga, mchanga ni mchanga tu. Sababu au udongo ni udongo tu. Sasa upi udongo wenye thamani ni ule au mimi hapa? Maana mimi ule udongo nauchezea, lakini mimi hauchezei. Ila ukishatoka pumzi hii utakwenda nilingana na udongo. Kwa hiyo akasema nenda. Alipoondoka Gehazi akaona mzee huyu anataka kutufanya tuwe maskini. Hatufanyi biashara ya Injili, ila Mungu analeta baraka watu wanaotumika na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanafahamu kwamba hiki kinahusu tufanye kazi ya Mungu, kuhani aishi maisha mazuri na kanisa lipendeze, liwe na baraka.
Amen.
Hilo iko kibibilia. Akasema nenda na vitu vyako, nenda na uzima, imetosha. Akaondoka. Alipoondoka, lakini baada ya kuchukua hatua kamili, lakini baadaye huyu mpuuzi naye akachukua hatua ya kufuata vitu, akamfuata yule mtumishi yule jemedari. Alipomfuata jemedari akauliza, vipi? Kuna wageni wamekuja, tukupatie vitu, tupatie kidogo tu. Akarudi na vitu. Aliporudi mtumishi wa Mungu, jicho lake likamwambia, Gehazi, unatoka wapi? Nilikuwa hapa. Kama ulikuwa unapata vile mtumishi wangu, mbona nilikuwepo? Sasa nakwambia ukoma wa Naamani utakurudia wewe pamoja na vizazi vyako. Wakaachana. Tunapoingia kwenye sura hii ya 6, tunakuja kukuta kwamba huyu mfalme Ben-Hadadi ametendewa wema na Israeli. Inawezekana umetenda wema kwa jirani yako, alafu anakurudisha mabaya. Usirudishe mabaya. Biblia inasema kwamba usirudishe mabaya. Ukirudisha ubaya hautakoma nyumbani mwako. Ni kibibilia. Ubaya kwa wema utamwona Mungu. Na ndio kwenye ujasiri hapo. Biblia inazungumza ya kwamba sura ya 6, Ben-Hadad mfalme wa Shamu akaamua kutuma majeshi kwenda kupigana na Israeli, kumpiga mtu aliyetoa msaada, kumpiga mtu ambaye jemedari wake alikuwa na ukoma amekuwa mzima. Umepigwa mara ngapi kwa kuvunjika moyo? Nataka nikuambie kwamba Mungu anakuwa kwenye kipimo. Usimame. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema karibu ni kwa fedha, tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaliwa kwa sifa zake. Soma katika Methali sura 27 mstari wa 22 na 21 na 22 ambao unasema karibu ni kwa fedha, tanuru kwa dhahabu, na mtu naomba tuna nini? Lisome ile andiko sio nikalala, lakini nafikiri ni sura hiyo hiyo 21 22 inazungumzia ukimtwaga ngano na mjinga kwenye kinu, mpumbavu atabaki na upumbavu wake, lakini ngano itakuwa imekobolewa. Na hapo tuko kwenye kinu, usiwe mmoja wapo. Ukobolewe safi, ikobolewe safi, kwa sababu hata ninavyohubiri kidole kimoja kinaonyesha huku, vidole vitatu vinaonyesha kwa. Unaomba andiko tusome 27 21. Methali.
27, 21.
Methali 27 mstari wa 21. Hakuna mtu aliyefika. 27 21. Hakuna aliyefika Methali 27 21. Bwana
Imeandikwa, karibu ni kwa fedha, tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Na mtu na sio na watu. Naomba ukae. Sio na watu. Kila mmoja wetu anajaribiwa kwa sifa zake. Mchungaji wetu atapitishwa jaribu lake kwa sawasawa na sifa zake. Tanuru ni tungesema ni moto ambao haufanani, amina nini? Karibu haufanani na tanuru. Tanuru inaingia dhahabu, na dhahabu tunafahamu inachimbwa kwenye ardhi. Ili isafishwe lazima ipite kwenye tanuru, ili ionekane tanuru, ionekane dhahabu, isije ikachanganyika na kitu kingine. Na hata sisi kwenye tanuru, kama sifa zako ni za kitanuru, inawezekana majaribu unayopitia ni makali, lakini hata hapo usimame, kwa sababu yuko Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Huyu Elisha alikuwa katika nchi ya Israeli. Beni Hadadi alikuwa sasa anataka kutuma majeshi. Elisha alikuwa anamwambia mtumishi, alikuwa anamwambia mfalme wa Israeli kwamba jamaa yako atakuja kupiga vita. Kwa hiyo anatuma majeshi, akifika anakuta tayari majeshi ya Israeli yako, wanashindwa kupigana. Baadaye Beni Hadadi akawauliza wanajeshi wake kwamba ni nani anayetoa siri, tunapanga kwenda kuipiga Israeli, lakini mfalme wa Israeli apata taarifa mapema, kuna watu hapa, na ni kosa kubwa kutoa siri za jeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hatari kwa sababu hata Samson alitoa siri za maisha yake. Kilichotokea, Biblia inasema ya kwamba wakamwambia, Bwana utatua sisi bure. Elisha anapokuwa kwenye chumba chake, anapokuwa nyumbani kwake, unayewaza wewe nyumbani kwako anayapata. Semaje? Anayapata. Akauliza anakaa wapi? Mwende mkamkamate. Akamatwe mtu. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia anakaa Dothan. Sio ile maandiko. Dothan. Wakaenda mpaka Dothan. Walipofika pale, Elisha alikuwa kwenye nyumba yake na mtumishi wake. Wakati asubuhi mtumishi wa Elisha anatoka, akaona majeshi yamezunguka. Yamezunguka kilima chote. Akamwambia mtumishi wa Mungu, tumekufa. Tumezungukwa na jeshi. Tumezungukwa na matatizo. Acha kulia. Muulize mtumishi wa Mungu anayekuchunga. Inawezekana unaona matatizo, lakini mtumishi wa Mungu haoni hayo. Kuna vitu anavyoviona, atakutia nguvu. Akamwambia, hayo unayoona ni macha madogo, walio upande wetu ni wengi kuliko. Kwa hiyo akaanza kuomba, Ee Mungu, naomba ufungue macho yake mtumishi huyu wangu. Maana unaweza kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu, lakini sio mtumishi wa Mungu pase. Kama ilivyokuwa Elisha na Joshua. Ukisoma kitabu cha Joshua anasema kwamba Musa alipokufa, Mungu akamwambia Joshua mtumishi wa Musa. Hakusema Joshua mtumishi wa Mungu, no. Lakini wakati wanaenda kutoka Misri, Joshua alikuwa anapiga vita. Anapiga vita. Kama ilivyo leo kuna CCM, kuna nani wanapiga vita, lakini huku mchungaji anaomba. Na ikafikia mahali maombi ya mchungaji Musa, mchungaji wa kanisa la Jangwani, ukisoma katika sura ya 7 mstari wa 38 Matendo ya Mitume utapata hilo andiko. Alikuwa anachunga kanisa la Jangwani. Wakati ameelemewa huyu mtu maombi hawezi, kwa sababu inawezekana vitu vyote sio alikuwa anategemea, mikono yake ikakosa nguvu. Hakuinua mikono. Kule majeshi yanapigwa. Wakaja kuambia jamaa tunapigwa. Wakiangalia mzee hapa ameshusha mikono, tatizo liko hapa. Sasa tuchukue hatua. Huri na Haruni wakamtegemeza Musa. Walipotegemeza mikono yake akapiga vita. Lakini bado alikuwa mpiganaji wa vita ndani ya kanisa la Jangwani, lakini bado hajawa mchungaji katika kanisa la Jangwani. Ndani ya kanisa tuna huduma nyingi, na hiyo huduma yako wala usiidharau. Kuna hatua unayotoka kuingia hatua nyingine, na ukidharau hatua hiyo ndogo hutafikia hatua kubwa. Labda nikupe ushuhuda, nisije nikasahau. Nikupe ushuhuda. Nilipovuka mwaka 77 mimi nilikuwa karani kule mahakama mwanzo Rutamba, na mchungaji wangu alikuwa Askofu Makajura Lindi mjini. Kukawa na ndoa pale Lindi mjini. Sasa kutoka Rutamba ni vijijini.
Tulipofika mjini, wale washirika wa mjini wanasema bwana, kazi za kulinda tutawapa watu wa majanini, yaani sisi wa majanini. Na ile siku nilisikia kwa wa majanini. Nikakaa kulinda kwenye ndoa, mlinzi kabisa. Kuna geti pale. Tukaambiwa hivi, lindeni habari ya chakula, ngoja tuwahudumia hawa, tukishamaliza tutawapa chakula mwishoni. Sasa tukulinda kwenye chakula, lakini tunahitaji kula pia. Tumelinda pamoja na vikwazo vyote tumemaliza. Kumbe wametusahau. Baadaye sema samahani wapendwa, tulisahau chakula chote kimeisha, barikiwe. Pale sio kweli. Kazi niliyofanya ni kama ya dharau. Mimi karani, sio mlinzi. Kama ningekuwa kule kule mlinzi ningesema sasa saizi yangu. Mimi ni karani. Lakini hapa ukarani haupo. Nimekuwa gatekeeper. Sasa hata kama gatekeeper, hata kama mlinda mlango, ujue kwamba Mungu anakusudi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kutoka kwenye kulinda ndoa mpaka leo hii ni makamu askofu wa kanda, mpaka kule taifa wananifahamu. Kama ningefanya mchezo hapa ningefika wapi? Na zaidi ya yote Mungu amenipa uhai ili nifikie haya nihadisie kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa huyu mtumishi wa Elisha akalalamika kwamba tumekufa. Akasema hamna kufa mtu. Alipoomba, Biblia inasema kwamba macho ya yule mtumishi wa Mungu yakafunuliwa, akaona magari ya moto na nini imetapakaa, yamezungukwa, yale majeshi ya adui yamezungukwa. Kilichotokea, akayaambia majeshi, akayapiga upofu, akamwambia mnayemtaka ngoja niwapeleke. Wakampeleka, akawapeleka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akasema tuwaue. Akamwambia usiwaue. Wape chakula, wape na maji, waruhusu waende. Usilipe kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Wale watu wakalishwa kwa pesa ya serikali ya Israeli, wakanyweshwa kwa gharama ya Israeli, wakarudi kwao. Mbaya bado ni mbaya, tuweze kubadilika. Yule mtu Ben Hadad, tunasoma sasa katika sura hiyo ya 6 mstari wa 24, anasema tunaposoma ule mstari wa 24, sura ya 6 Wafalme wa Pili, akakusanya jeshi akauhusuru Samaria. Ndiko tunapokwenda kwenye ile ujumbe ambao maandiko niliyosoma, tunafikia sura ya 7 6:24. Baada ya kuachilia majeshi, amepondwa Ben Hadad, amekwenda kushambulia, wamekamatwa, wameachiliwa, wanakuja tena. Kwa hiyo usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Si wote wanaofadhili watakumbuka, wengine wanaweza kuwekea vitu na wengine huko makazini huko huko. Cha msingi muangalie aliyekupa kazi na ambaye amesababisha uhai wanao, yeye ana uwezo. 24 6:24.
Nasoma kwa jina la Bwana. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria.
Kakwe mstari wa pili. Mstari unaofuatia. Mstari unaofuatia.
Wafalme wa Pili 6:24
Kuendelea mstari unaofuatia, endelea tu, kuna kitu nataka nizungumzie.
25. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha.
Baba vibaba hata mlo wao vichwa vya punda kwenye hela, na wengine akina yeye sio akina mimi, wakawa wananunua mavi ya njiwa kuliwa kweli, mavi ya njiwa, sio njiwa mwenyewe, mavi yake. Njaa haina damu. Lakini isitoshe, ukisoma kule mbele tayari kulikuwa na wanawake hao wawili walikuwa na watoto. Njaa haina damu, wakaanza kusemezana, njaa hii wenzangu tufanyeje? Kinachomfaa mtu chake mtu analiwa. Biblia inasema wakamua mtoto mmoja, wakamtokosa, wakamla. Walipomla, siku iliyofuatia anasema hebu sasa tuendelee mlo kwako. Wakongo halimu. Kilichotokea, mfalme wa Israeli alikuwa anapita Kuta akakuta wanawake hawa wawili wanapiga kelele, wakasema, mfalme tusaidie, mimi nilikuwa na mtoto wa kwangu ameliwa. Lakini mfalme akauliza, ya shinikizoni au ya sakafuni? Baadhi ya watu wanatafsiri kwamba shinikizoni ni kama labda kinywaji na wengine sakafuni kama nafaka. Akasema kama Mungu asingewasaidia nitawezaje kuwasaidia? Jamani, msaada kutoka kwa Mungu. Njaa iko kali, nchi imezingirwa, nchi haipumui, nchi ina shida. Hatujaingia si kwenye shida, lakini Samaria iliingia kwenye shida. Labda wengine hamkuwepo miaka ya nyuma. Uchumi ulidorora wakati wa vita Idi Amin Dada. Mwaka ule 78 mimi nilikwenda vitani, ila nilikomea Kigoma kwenye makambi. Nilikuwa na miaka 30 wakati ule, ilikuwa ni lazima. Tulitembea kutafuta kwenda Songea, kambi la Songea alikuja Rashid Kawawa, alikuwa waziri mkuu, akatuambia makamanda, tunahakikisha tunaingia Uganda, tunampiga nduli na tunamufuata Bukta. Tukasema sawa mzee, lakini moyoni vita vita, jamani, hapana. Huwezi kusema hapana. Sasa hali ya nchi ikawa imetumia pesa nyingi, lakini ikaja wakati wa mwendo wa kuruka, hakuwepo. Aliyekuwa anavaa kitenge ni mke wa balozi, maana nguo zilikuwa zinagawiwa kwa ubalozi, na kule anasema mjawe balozi, mke wa balozi. Yule amevaa kitenge ndio mke wa balozi. Sabuni kuipata unaweza kuuzia hata mti, maana ilikuwa hizi za vibanda hizi. Sasa hapa palikuwa na hali mbaya kabisa, uchumi wa nchi umeshafika mahali pagumu, na mfumuko wa bei unawezekana umepanda. Sasa pesa inakuwa na thamani kama mfumuko wa bei hauko juu. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Mfalme wa Israeli yale mambo yakasema, huyu Elisha ndiye alisababisha. Sasa nasema hivi kwamba kama kitasalia kichwa cha Elisha sio mimi. Maneno yale yakafika kwa Elisha, Elisha akawaambia wazee, mzuieni mwana uharibifu. Kwa lugha nyingine, mzuieni wazee, mzuieni ili nipate kutabiri, mzuieni nipate kuhubiri, mzuieni nipate kufanya kazi vizuri. Tunapoingia sura ya 7 tunakuja kukuta kwamba Elisha anatamka baada ya ile shida yote kwamba unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria kesho, na akataja na bei. Sasa kulikuwa na mtu anaitwa Akida, kwenye lugha ya Kiingereza anasema ni captain. Kama captain maana alikuwa na nyota 3. Akasema hapana, haya ingewezekana wakati ule, usitudanganye. Akamwambia utaona lakini hutakula. Unapolisikia neno la Mungu usibishe, acha ubishi. Kuchukua hatua kuna faida. Labda nirudi nyuma kwenye Matendo ya Mitume. Alafu naenda kwenda kumaliza, siko mbali sana. Kwenye Matendo ya Mitume tunaona Paulo na Sila wanaingia nchi za Ulaya kule Filipi. Wanahubiri Injili iliyonyooka. Watu wanaokolewa. Watu wa vilinge wananiwa, mapepo yanaondoka. Pepo wa waguzi, pepo la uagoni linaondoka. Wametiwa hasara wenye kilinge wanakuja kuwakamata Paulo na Sila. Kitu cha kwanza wanawavua nguo. Kuvuliwa nguo mtu mzima ni aibu. Halafu wanawakokota, wanawachapa mapigo mengi. Halafu wanawatia gerezani. Kule kwenye gereza kulikuwa na watu. Kama usipoomba utakutwa gerezani na utaachwa gerezani. Naomba nishike. Kama utaomba utakutwa gerezani na utaachwa gerezani. Au kama ukiomba, usipoomba ukiwa gerezani utakutwa gerezani na utaachwa gerezani. Paulo na Sila walipoingia katika gereza la Filipi wamepigwa vibaya, wana majeraha, na usiku kama una michubuko mwili unapita. Sio ndio tunafahamu kupita. Labda hujapata jeraha, nasikia na usiku umetulia, watu wanakoroma, wanaona kama usiku ni mrefu sana. Lakini usiku wa manane, midnight, Kafika mahali Paulo na Sila anamwambia Paulo anamwambia Sila, hebu amka, wamefungwa mikataba. Tumsifu Mungu. Unawezaje kumsifu Mungu kama una ujasiri na Mungu? Maana huyo Mungu ambaye umetumika kwenye kazi yake ameacha upigwe, ameacha uvuliwe nguo, ameacha uingizwe gerezani, na sasa unaona sasa tumsifu. Anahitaji kumjua Mungu kweli kweli na ujasiri pekee. Wakaanza kumsifu na kumwabudu. Biblia inasema na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza. Tuko hapa ndani ya jengo la kanisa, sisi ndio kanisa. Tunapoomba hapa, usiwe msikilizaji, utaachwa na shida, wengine wanapata kufunguliwa hapa hapa. Nasema hivi, tunapoingia kwenye maombi, hakikisha unaomba. Wewe una shida, lakini unaweza kuangalia wengine. Maana wengine akishazama kwa Mungu wake, na ukimwangalia usoni unaweza ukacheka. Anajimimina mpaka uso mpaka unaweza kusema, sasa wewe kinakuhusu nini? Kinakuhusu nini? Kwa hiyo waliomba, milango misingi ya gereza ikatikiswa, milango ya gereza ikafunguka, wale wakaondoka. Waliwakuta wafungwa, wakawaacha wafungwa. Wanaingia watu kanisani hapa watabarikiwa. Na kama umekukuta hufanyi chochote utaachwa hivyo hivyo. Na hata kwenye huduma zetu ni hivi. Mimi najitahidi kwamba niweze kufanya kazi ambayo inaweza kunisaidia. Angalau nitakapofika kwa aliyenituma niseme kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotabiri huyu mtu akasema hapana. Tunapofika ule mstari wa 3 tunakuta kuna wakoma hawa wanne. Hawa wakoma wanne walibaki pale wakati usio wa shida, walikuwa wanapelekewa msaada. Wakati usio wa shida utapata msaada, lakini kama shida ikimshika kila mtu, kila mmoja na wake. Yaani hapa cha kusukucha cha kuangalia maskini hakipo, kila mmoja na wake. Wamesubiri siku ya kwanza, hamna, si ya tatu, si kwa siku ngapi, hamna, hakuna chakula, hamna nini, njaa kali. Wakaambizana wao kwa wao kwamba tukibaki hapa tutakufa. Usibaki ulipo, utakufa na shida yako, yaani hutapata mafanikio. Inabidi upige hatua. Tukibaki hapa tutakufa. Tukiingia mjini mna njaa. Tuliendee jeshi la shamba, liendee tatizo, kiendee kiini, usikwepe kiende. Yaani hapo inapotokea shida au changamoto, changamoto ni fursa, sisi hapa kulalamika. Maana hawangelalamika. Sasa watu jali, sisi hapa ni wakoma, sasa tunakufanya hapa itakuwaje? Hilo sio jibu. Lakini inawezekana hao wakoma walitaka kutimiza neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Mchungaji akahubiri vizuri au mpange mtu mwingine ahubiri vizuri, afundishe. Kama utachukua hatua halitaleta matokeo kwako. Yaani ahubiri, na sehemu nyingine sana mchungaji wetu anahubiri vizuri kweli. Yaani amefundisha kweli. Amefundisha kweli, amechukua katika matendo. Kwa sababu ili kutimia lazima kuingie kwenye matendo. Imani yetu ni ya matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akiwa na imani lazima iwe na matendo. Maneno, imani pasipo matendo imekufa nafsi. Kwa hiyo hawa watu wakachukua hatua, ni wakoma kabisa. Wakasema hapa vyovyote itakavyokuwa, kufa na kufe, tunawaendea hao hao. Sasa miguu sijui ilikuwa migutu. Mungu alipoangalia moyo wa watu wale akawashikizisha kishindo. Mungu akushikizishe kishindo. Binti, Mungu akusikizishe kishindo. Hata kama na watu wanakuwa na ufai, mama wa Mungu akushikizishe kishindo. Hata kama unakuona kwamba ufai, inawezekana level au eneo uliofikia hujawafikia wengine wanakudharau, lakini kwa wakati kishindo hicho kitawaporomosha washa. Wakatoka. Kule kusikia neno pekee yake hakutosha. Wakatoka pa kile kitendo cha kwanza kukanyaga tu ti, kishindo kimeanza ti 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 ti, kuna magari, hakuna magari. Na kama Beni Hadadi angejua ya kwamba wanani askari wake wamekimbia wakoma, angaliwaua wote.
Sisi tunaweza kukimbiza imani potofu. Sisi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaweza kusema kwamba msijizuru. Sisi sote tuko hapa Ruangwa. Shida yako jibu lake liko hapa. Na hakuna njia nyingine. Nimemwona Mungu katika maisha yangu yote ya utumishi wa miaka 37 kama mchungaji na uongozi. Lakini nimemwona Mungu pia katika miaka 48 ya wokovu hajaniacha.
Amen.
Yaani kama ilikuwa ni choka choka mbaya. Hujawahi kufika nyumbani kwangu kupata kaa. Nikaa nyumba moja pale hapo Mnazi Moja. Mnazi Moja ya Lindi. Ingawa sio kwa jengo la Mtwara. Nimejenga nyumba ya mwenyewe, nimepanda juu mwenyewe, nimezeka makuti mwenyewe, sio huko. Lakini unapofika mahali lazima ujitue uishi maisha mazuri. Ikaezeka. Sasa wanasikia mimi ni askofu wa jimbo. Eti askofu wa jimbo. Hapa nikupiga moto kichwani, kuungua moto. Sasa mimi nasikia. Nikasema hao watakuja kuchoma moto. Nilichofanya mimi, ile nyumba imejengwa kama L shape, ni banda. Nikasimama nikasema kuanzia leo makuti kwa jina la Yesu sikutaki katika nyumba hii. Sasa ukutaki kuna mabati. Washirika wenyewe na watu hawana nyumba za bati. Lakini hapo tunakuja kwenye somo la Sunday school. Nikaunga kitu. Kuanzia sasa, yaani ukimuuliza kuanzia leo kwa jina la Yesu makuti si hataki. Nimechoka kutukana. Mungu akasema nikileta watu wachome moto tutawashtaki. Akawatuma mchwa. Mchwa kwa anakula anatembea mate, kula anatembea mate. Unakuwa kama kuti hapo, kumbe kuna udongo mtupu. Mvua zikaja. Lakini pia usikose kukaribisha wageni. Mimi nasema ndio jibu lako. Nikamkaribisha mgeni, mtumishi wa serikali, lakini alikuwa ni mshirika wa nini. Mvua zimeanza, likaporomoka dongo na tope zito jekundu limechafua sura. Yule mtu akapata uchungu. Wamama wajawazito wakipata uchungu ni haraka kwenda kujifungua. Akasema, Baba, hali hii mimi nataka nichukue hatua. Akashirikisha watu wengine, wakakataa. Mambo mema uliyopewa usimshirikishe mtu mwingine, atakuzima. Akasema, mimi sasa nimeamua kuahirisha mambo yangu, ninaleta bati hapa. Akapiga bati wakati ndio nimekwenda Bible school. Wakati unaondoka na Bible school, anasema baba, unaondoka sasa usikivuku au nikakope pesa, nikakope bati. Yeye alikuwa mwalimu. Ah, wewe ni mtumishi wa serikali, mimi mtumishi wa Mungu. Serikali inakujaga, mimi serikali ya mbinguni ina njaa. Najua Mungu anatoa njia mahali pasipokuwa na njia. Niko Bible school, yule bwana ananiambia, baba, nimeamua kupeleka bati. Siku narudi nikataka kupitiliza. Maana sema kuti tena inang'aa bati. Lakini kulikuwa na hatua ambazo hata binafsi niliwahi kuzichukua. Sijawahi kuomba maombi ya namna hiyo na kuandika barua. Sio toka, nikaandika barua. Nikaandika barua, nimeandika Mchungaji John Luoga, PO Box kwa 359 ya Lindi. Tarehe nikaandika, upande kumbukumbu namba inakokwenda kwa Bwana Yesu. PO Box Yeremia 33:3 mbinguni. Yaani vitu vingine kama kitu kama ujinga ujinga fulani. Nikatirika na barua nikaiweka hapo. Nataka vitu vitatu. Nataka nyumba ya size ile nusu sawa na mazingira nilionayo. Nataka na chombo cha usafiri size hiyo nayo. Nataka na nauli. Sasa nikushaacha kazi, baba kaniona mimi utazimu. Kwa mara ya kwanza serikali inatoa kibali wanawake wanaofanya kazi kusafiri na umeme zao kwa nauli zao. Tukaondoka na zote kurudi mambo yakawa mazuri. Lakini nizungumze tu, huu ni ushuhuda. Nizungumze tu kwamba hatua waliochukua Wakoma ilisababisha mji wa Samaria kufunguka. Hatua utakayochukua itasababisha familia yako kufunguka. Hatua utakayochukua itasababisha maisha yako kufunguka. Hatua utakayochukua, sitabaki hivi, yaani siwache pekee. Sitabaki hivi nilivyo, na Mungu ni shahidi. Sitabaki hivi nilivyo. Nitakapokuja tena unasema Huyo. Kwa sababu hata maisha hapa tulipofika sivyo tulivyokuwa kule mwanzo. Mchungaji, kama nikikuletea suruali nilikuwa navaa wakati ule kama askofu wa jimbo, nikivaa leo utasema muuni. Kile kisuruali kina bana. Lakini wakati ule ilikuwa kibana. Na kishati kile ni kama cha kuazima. Lakini kwa nia kwangu. Na nimeweka mpaka leo. Kama mwaka siku nitakapokuja nikikumbuka nitabeba. Ujue tulikotoka na tuliko. Lakini kinachotakiwa, chukua hatua. Uwe jasiri wa kuchukua hatua, utafanikiwa.
Amina.
Linapotangazwa jambo linalomhusu Mungu, usiliweke shaka. Acha na utapeli wa kuuza keki, mafuta, sijui mpaka inafikia vitu vingine vingine kuvitaja. Mpaka chupi kweli zinapata upako. Upako unaingia mdomoni, unaenda msalaba. Kweli. Neno ni msingi. Hili neno ndilo ambalo linaweza kuumba kila kitu. Lakini unapokwama, rudi kwa mchungaji wako. Lakini pia uwe mwaminifu kwa mapato yako. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Maana fedha na dhahabu na vyote vinavyojaza nchi ni mali ya Mungu.
Amen.
Hata mimi hapa inafikia mahali naweza nikafanya kitu ambacho hata kama najiumiza, hali nikijua kwamba hata kama nitahifadhi, kama Mungu akiamua kutoa hii pumzi, hii hela itakuwa nayo. Muda nilio nao si wangu, ni muda wa Mungu. Wangapi wa umri wangu leo hawapo? Na wangapi wa umri wangu wengine wamechoka kweli kweli. Tulifika Masasi wakati fulani. Sadiki unafahamu? Tulikuwa na askofu Mlao. Mwenzetu akawa anamkesha hapo. Unajua habari yake. Akamwambia ninyi, huyu ni mtoto wetu, huyu ni kijana wetu huyu. Ile kwa sababu nywele zimekuwa na mvi. Lakini pia na afya. Sasa afya yako iko mikononi mwa Mungu. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Baba yangu ambaye alikuwa hajaokoka aliondoka akiwa na miaka 63. Sisemi kwamba kuondoka mapema kwamba ana dhambi, hapana. Lakini kwa Mungu na unatumika, Mungu atakuheshimu. Mungu atakuheshimu. Kwa sababu maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Shida zako unamwepelekea Mungu. Panaposhindikana Mungu anashughulika na wewe. Lakini pia ukikwama, usitafute sehemu nyingine. Nenda pale unapo kwa mchungaji wako. Kuna hili na hili na hili. Kuna mambo atakayokuambia yanahusu busara. Kuna mambo mengine anaweza kuelekeza, ungefanya hivi utafanikiwa. Kama nilivyosoma mtiririko huu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakapiga hatua, na wewe piga hatua ili kishindo cha matatizo kikimbie. Maisha yawe yako vizuri, ufurahie wokovu. Wokovu si adhabu. Wokovu ni amani. Wokovu ni uzima. Wokovu ni ufahamu. Wokovu ni elimu. Wokovu ni uwezo. Wokovu ni ujasiri. Wokovu, wokovu, wokovu ni uwezo. Hawa watu wasingevuka kama wasingetegemea lile neno. Ametabiri Eliya, lakini lazima wewe kutekeleza. Amehubiri mchungaji, chukua hatua. Amekasimisha mtu amesimama kwenye madhabahu, neno la Mungu lichukulia hatua. Usipolichukulia hatua litabaki hapa hapa, litatimiza. Maana mtimizaji ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana bariki zaidi ya hapa.
Amen.
Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu.
Amen.
Nawatakia kufanikiwa.
Amen.
Wazee nawatakia kufanikiwa. Wazee nawatakia kufanikiwa.
Amen.
Wazee nawatakia kufanikiwa. Mchungaji anatakia kufanikiwa.
Amen.
Kanisa lifanikiwe. Simama kwa miguu yako miwili.